Wa Tanzania.
Kwa kweli naomba niwapongeze sana. Nawashukuru sana ndugu wa Tanzania. Namshukuru hata Flora hapa ameweza kumleta mtoto wangu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia mno. Naomba tumpige makofi Magufuli. Huyu ni Magufuli wa kesho. Na siku zote tunasema kwamba tuwalee watoto hawa wawe katika mazingira bora. Namshukuru Flora hapa. Nimefika hapa kuwaona watoto. Kwa kweli nimeona hata wasanii machozi wamewatoka kweli kweli. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana nalolifanya hilo. Nitamwalika hata Ikulu aje kule
Mpigeni makofi.
ili kusudi awe na moyo wa kuweza kuwasaidia watoto kama hawa.
Mpeleke.
Namuona Magufuli mwenzangu hapa amenuna kweli kweli, au budget haijaenda vizuri. Kwa hiyo ninawapenda sana watoto.
Pigeni makofi.
Aya, Magufuli alimwachia kijiti.
Mimi nataka niseme tu kwamba nawashukuru sana watoto wa mjambo. Marhaba. Watoto wa mjambo. Sema shikamoni anko. Shikamoo anko JK sema. Haya, mimi nawapenda sana. Na kwa bahati nzuri tuko hapa, tuko na dada zenu wale pale. Sisi tunawapenda. Tunawapenda wenye ndoto zenu za kutaka kuigiza. Wangapi wanataka kuigiza hapa?
Wangapi wanataka kuwa wasanii?
We. Kwa hiyo mimi naomba nitoe shukrani za dhati kwa Flora kwa jambo zuri ambalo analifanya, anashirikiana na Watanzania mbalimbali. Mimi niseme tu kwamba hawa watoto jukumu letu wote. Sio tumekuja tu hapa wasanii tunazungumza nao, lakini kubwa zaidi tukiondoka hapa tumejifunza kitu gani? Wadau mbalimbali ambao mpo katika sehemu mbalimbali. Hakuna mtu ambaye asiyekuwa na matatizo wala anayejua kesho yake. Tumeona wengine hapa wamekatwa miguu wakiwa na ndoto mbalimbali za kuigiza, wawe kama wastara, wawe kama nani, wawe kama nani, lakini kubwa zaidi wa Tanzania inabidi tuwe na moyo wa kuweza kuwasaidia. Flora peke yake hawezi. Niseme hivyo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama tukimsaidia Flora kwa maelfu ya watu namna hii, yeye atashindwa, mwisho wa siku atakopa madeni, atafungwa na atakayojiri yatajiri. Kwa hiyo hatutaki Flora kesho na kesho kutwa asiwasaidie wajukuu zetu hawa. Nitoe shukrani za dhati nyingi sana kwa wasanii kwa kitu ambacho mmeleta kwa ajili ya kuwafariji watoto hawa. Jambo jema sana. Tukiondoka tuwe na kitu ambacho tumejifunza. Kwa kusema hayo, naomba nikupe mkono bwana.
Shukrani sana. Mpigieni makofi basi.
Kwa raha zetu, au sio eh? Tunakwenda sawa, sio? Okay, no problem. Tuko hapa na watoto tunafurahi. Onyesha kule wewe unanyosha, mimi mwenzangu kila siku ananiona hawa. Wazimu kitu gani? Sasa nataka mniimbie nyimbo kwanza. Kuna mtu anaimba lisonge, anaimba nyimbo hapa. Nani anayekumbuka nyimbo ya shule? Nani anayekumbuka hapa? Onesia njoo njoo. Njoo njoo.
Anasia simama.
Njoo my baby, my love. My sweetheart. Niko na my sweetheart kutoka Mwanza. Okay, no problem. Walu. Hai, niimbe nyimbo. Shusha.
Imba sasa.
Sisi ni vijana bado twapenda kucheza ngoma zalia,
Wow. Twende twende na tuendelee.
kwa kila jambo twachanganya pisi pisi kwa pisi mwanangu, pisi kwa pisi mwanangu, pisi kwa pisi,
Katika sasa. Mwache katike.
Wow.
voda kwa voda mwanangu, voda kwa voda, kiuno mwanangu, kata kiuno, kiuno kwa kiuno mwanangu.
Halo.
Sisi ni vijana bado twapenda kucheza ngoma zalia, kwa kila jambo twachanganya pisi kwa pisi mwanangu, pisi kwa pisi, voda kwa voda mwanangu, voda kwa voda, kata kiuno mwanangu, kata kiuno, kiuno kwa
Mwimbe. Ehe. Halo. Eh. Hapo sasa bara duniani. Ehe. Bwana. We twende we. We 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 we.
Cheza, mara mchezi.
Halo.
Nimepata baby.
Oh, nimefurahi sana.
Ai.
Wanamjua Masanja.
Ah, mnamfahamu Masanja eh?
Eh.
Ndio
Mm.
eh?
Basi mwanawane, tupo katika kituo cha Flora Nitetee. Je, mngependa kuliangalia? Basi mwanawane, tukiwa hapa niko na unaitwa nani?
Mwinyi.
Onesia ambaye ni my love wangu, my sweetheart mwanawane. Nipo na dada, hebu njoo na wewe. Ara. Ehe, niko na dada Flora mwanawane, tuko hapa na wasanii mbali. Weka kamera kule kwa wasanii. Ara. Weka kamera kule. Namuona Mama Afrika pale, Sheri namuona pale Koreta mwanawane, namuona Yusta mwanawane, namuona Vanita. Huyu mwingine huyu ni mtaalamu wa ngumi sana huyu. Huyu Nikita, yani huyo. Yani kuongea kidogo makofi mengi. Alafu bila kusita mwanawane nipo na dada Davina. Hebu weka kamera na kule kuna kina nani huko? Ah. Okay, namuona Sister Sophie pale mwanawane, namuona nani huyu? Adija. Basi ukileta huyu bado sijamtaja, anaitwa nani? Nasra eh? Nasra mwanawane, watoto sema halo. Bado niko na wasitara mwanawane. Mama yake nani?
Mamake Asia.
Mama yake mpya nani?
Asia.
Mama yake mpya Asia mwanawane pamoja.
Naonesia.
Sasa nani aliyokuambia uweze kumkumbatia wakati mimi nimesema naenda naye Dar es Salaam? Sasa haujui kwamba mimi ni Masanja mwanawane na naweza nikalipa hata ng'ombe 50. Nisije nikazungumza sana kwa sababu hajakuwa Flora anaweza kanifunga. Basi mwanawane semeni halo. Watoto ninawapenda sana mwanawane, tupo kwa Flora Nitetee. Yani huyu mwanadada you can't believe. Yani wakikutana hawa kama 10 tu. Mwanawane, taifa hili halitakuwa na machokora, halitakuwa na watu wa ovyo ovyo. Yani kila kitu mwanawane, yani tunajisevia tu kama mamtoni. Ara! Basi mwanawane, tusichoshane, watoto ni usiku, tumewatembelea usiku. Isije ikafikia hatua ikawa balaa. Kwa hiyo can you please give me hug na mimi pia? Wewe Wastara inatosha basi. Jamani. Wastara. Kumbe kuna kilio kidogo. Wapenzi watazamaji, sasa hivi maneno kidogo tupapunguza kidogo kwa sababu yani kuna watu wamefika mbali mwana.
Mimi nashukuru kwa sababu kwa niaba ya wanawake ambao kwa shirikisho la filamu leo nilikuwepo Mwanza nao pamoja nao kwenye maadhimisho haya, lakini nimeshukuru zaidi walipokuwa wamefanya connection na Flora, kwa sababu kama ningekuja peke yangu inamaanisha moja kwa moja nisingeweza kufika hapa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wote hatuwezi kuwa kama Flora. Flora yeye ni peke yake na moyo peke yake. Binadamu tumeumbwa kusahau. Leo tunaweza tukalia, ndio maana unaweza ndugu yako anaweza leo akafariki, baada ya siku tatu ukawa unacheka ukasema marehemu bwana alikuwa hivi na hivi na hivi, ikaisha. Tuondoke na kitu kimoja tu kutoka kwa Flora hapa. Amezungumza mengi, amesema kwamba kurasa zetu za Facebook tuzitumie vizuri. Basi ni mchango mojawapo mkubwa sana. Kama wewe huwezi kutoa basi hata kuposti. Hicho ni kitu ambacho ni kizuri kwetu sisi. Kwa hiyo hatutaweza kutoka hapa nikisema kwamba mimi nataka nije kuwa Flora siku moja. No, kila mmoja ana moyo wa peke yake. Na ibada sio kwenda kukaa kanisani kuomba usiku kucha nini. Ibada kubwa mojawapo ni hii hapa, kuwatembelea mayatima hata kama hawana, huna kitu chochote kile. Basi Mungu anajua, anakuhesabia kwamba wewe ulikuwa na moyo wa kutoa, kwa hiyo sababu zako zinakuwa zile zile. Ni ngumu, unajua unapokuja kuwachekesha watu kama hawa. Una wakati fulani unataka unawachekesha lakini kichwa kinachekesha, unajua yani hawa watu namna fulani hivi. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine kama unaweza ukaama reli hivi. Kikubwa mimi nasema kwamba Mungu, tukiondoka hapa wasanii na Watanzania, atupe moyo wa kukumbuka kwamba tulitembea kwa Flora na tuna deni kubwa la kuweza kuwasaidia wadogo zetu. Atupe moyo wa kukumbuka. Cha kwanza ni hicho. Cha pili ni kwamba ni lazima tujue kwamba hakuna anayejua kesho yake. Leo hii tumetembea vizuri mpaka hapa na miguu yetu, lakini tunahitaji baadaye sisi kusaidiwa. Brother pale alikuwa ananuka, unaambiwa alikuwa anatoa viroboto na nini na nini, lakini mwisho wa siku ni wangapi wanapita watu wa namna hiyo kwa kuwatemea mate? Funga kioo bwana kwenye gari, mtu anatoa harufu. Lakini ndio maana nimesemaje, Flora yeye ni yeye kama yeye, alizaliwa hivyo.
Pengine hapa na hapa nchini kila mtu kazaliwa kivyake duniani hapa. Kwa hiyo tu tuna moyo. Mateja hawa mwingine anakuwa na stress za kwake, na mpaka upate sosi yake, mwingine unaweza ukashangaa unaingia na huzuni, kwa sababu kila mtu mpaka anaingia katika sehemu fulani ujue kwamba kuna kitu kwa kinamsumbua. Tusiwalaumu mateja nini na nini. Mimi mwenyewe nishawahi kuwafundisha watu kama hawa nikiwa katika kampuni ya FHI. Mwisho wa siku watu wakanenepa, wakawa wanazungumza yale ambayo kwa nini aliingia akaenda sober house. Kwa hiyo kila jambo linalotokea katika duniani ni mtihani. Nakushukuru Flora Nitetee, na washukuru wanawake wa tasnia ya filamu kwa kuweza kuwa na moyo wa kuweza kuja kuwaona wadogo zetu na watu wengine kadha kadha. Kwa hiyo Watanzania, kazi mbaki kwetu. Mungu atukumbushe, atuongoze, tupate kuwasaidia watu kama hawa. Asante sana Flora.
Mimi nasemaga huu ndio mlo wangu kamili. Nilikuwa ikifika saa 5 asubuhi na nimesha kunywa chai, chapati, sijui nini, njaa hivi.
Mm.
Lakini siku hizi, yani my dear, ni poda tu kama unavyoiona.
Mm. Wow.
Ngoja nisogeze glasi.
Wow. Yes.
Ni poda tu.
Kwa wale ambao wanapenda vitu ambavyo pia ni vyenye ladha nzuri.
Natamani uzoom vizuri upate kuona.
Mm. Wow.
Ni kama Cerelac lakini inashibisha. Yaani hiki kikombe yani kipaketi kimoja ni mlo kamili.
Yeah.
Sasa ninailaje? Mimi ilikuwa inanishinda kuila ikiwa na peke yake na maji.
Mhm. Okay. Peke yake. Mm.
Kwa hiyo nilichokifanya nikawa sasa naitengeneza. Cha kwanza sili sukari kama sukari ya kawaida, kwa sababu pia kwenye familia yetu kidogo kuna tatizo la kisukari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwa nakula sukari, sipendi sana kula sukari.
Mm.
Ni bora nikala asali kuliko sukari.
No. Mm.
Lakini kuna kasukari bwana. Haka kakitu ni matone mawili, ni sukari kijiko kikubwa kizima.
Mm.
Kwa hiyo tone moja ni sukari labda kijiko kama hiki, tone moja tu. Kwa hiyo ninachokifanya ninachukua matone yangu mawili, 1, 2.
Yes, ni sweet na nzuri sana. Hii nzuri pia kwa watu wenye kisukari. Hii unaweza kutumia hata kama tayari una changamoto ya kisukari.
Ninachukua poda yangu kwa kikombe kimoja, ninaweka kijiko kimoja na nusu, kijiko kimoja na nusu. Ninachukua maji yangu ya limao kidogo. Mimi napenda vitu vitamu jamani.
Lakini limao sio tamu sana. Ilo napenda tu.
Inanipa taste. Okay.
Yeah, kwa text nzuri sana.
Sasa uji wangu unatakiwa uwe mwepesi kama, yani karibia kama maji.
Mm, mm.
Ukiangalia
Yeah.
mwepesi sana. Kwa hiyo huu mimi unanipa nguvu. Kwenye uji kuna vitu vingi jamani.
Yeah, kuna virutubisho vingi sana.
Uwi. Uji ukiunywa bila kuchanganya kwenye hii poda utakula mpaka utapitiliza. Lakini ukiuchanganya huku unaulia, yaani jamani ni kitu kitamu sana hiki. Karibu Juliana.
Oh, natamanisha.
Leo unaweza kula kidogo.
Acha nile tu kwa sababu ni chakula bora. Yaani kati ya vyakula bora hiki hapa ni chakula bora.
Nzito nzito, kama uji mzito sana. Kama bado una appetite nyingi unaweza ukanywa hiyo paketi nzima kwa wakati mmoja, kwa sababu haikunenepeshi.
Sio mbaya. Yeah.
Inakushibisha na inakulinda na kinga yako pia inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo kuleni jamani hichi kitu hata kipindi hiki cha corona.
Yeah.
Sukari.
Yeah, napenda sana hiyo sukari kwa sababu ina utamu mara 600 zaidi ya sukari ya kawaida. Na hii anaweza kutumia hata mjamzito, mzee, mtu mwenye kisukari tayari, mwenye changamoto yote ambaye ameambiwa usitumie vitu vya sukari.
Mtu mwenye sukari.
Hii ni sweet na ambayo anaweza akatumia kabisa. Wow.
Yaani hii kwangu mimi ni breakfast, kwangu mimi ni lunch, wakati mwingine ni dinner.
Wow.
Kwa hiyo nikinywa hiki kikombe kimoja nina uwezo wa kufanya kazi kweli kweli na nisisikie njaa. Kinachotuponza wengi unene ni kula.
Yeah, sure.
Mimi hii ndio imemaliza tumbo, imemaliza nyama za huku. Mangi nilikuwa na nyama nyingi sana za upande huu na huku. Kwa hiyo lakini ukiniangalia sasa hivi nimekata zaidi ya kilo 13.